Hii ni Habari Kwanza.
Mheshimiwa, umekuwepo hapa tangu saa 5 asubuhi mpaka wakati huu.
Ndio.
Jeshi la polisi limeweka zuio kwamba hupaswi kuendelea mbele, lakini wakati huu wewe ni makamu mwenyekiti wa chama taifa, unazungumziaje kwa hatua hii ya kwanza ya kuzuia ukiwa kama kiongozi wa chama, ilhali katika vyama vingine viongozi wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida?
Ndio. Ndio. Kwanza jeshi la polisi lisifanye Tanzania kuwa ni nchi ya polisi, kwani ni police state, kwamba tukihitaji kwenda tunakotaka kwenda lazima tuombe ruhusa ya polisi. This is not a police state. Sisi sio dola ya kifashisti. Si, angalau wanakana. Sisi tumekuwa tunasema kwamba kuna utawala wa kidikteta nchi hii, wanakana. Sasa matendo kama haya yanaonyesha wazi kwamba wanataka tuwe dola ya kipolisi ambako sisi raia hatuwezi tukafanya chochote bila kwanza kuomba ruhusa ya mapolisi. Sisi sio dola ya kipolisi na hatutakubali kugeuza nchi hii kuwa dola ya kipolisi. Sasa wanasema siruhusiwi kwenda kuonana na wanachama wangu, wamezuia njia hapo. Sina nguvu ya kupambana nao ya kijeshi kama mabunduki yao, lakini nitakaa hapa, tutakesha hapa.
Na unapeleka ujumbe gani kwa hatua hii ya kila hatua unayoifanya polisi wanaweka vizuizi, wanaweka vikwazo, ili mradi tu kwa kudhoofisha kisiasa pengine?
Hawatanidhoofisha, watanijenga zaidi. Wataionyesha dunia na watawaonyesha Watanzania kila mahali jinsi ambavyo wao ni sehemu ya mkono wa chuma wa Chama cha Mapinduzi. Ili jeshi la polisi halina uweledi wowote tena, halina uhuru wowote. Wanatumiwa tu, wakiambiwa kavamie Chadema wanaenda kuvamia, zuia wasifanye mikutano, zuia, kamata, kamata. Kwa hiyo ni jeshi la polisi ambalo nimesema linahitaji lenyewe kukombolewa kutoka kwenye makucha ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo kazi hawataifanya wenyewe. Ama polisi wa aina ya huyo RPC aliyekuwa anapiga piga kelele hapo, wanahitaji kukombolewa. Jeshi letu la polisi linahitaji kukombolewa kutoka kwenye udhibiti wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi, ili liwe jeshi la polisi litakalosimamia sheria, sio kusimamia utawala wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini Mheshimiwa Lissu, ni wakati gani wewe unajipambanua kama makamu mwenyekiti wa chama, na wakati huo huo inafahamika bayana kwamba katika kipindi hiki cha miezi miwili wewe ni mgombea urais wa Chadema?
Kuwa mgombea urais wa Chadema hakunivui umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama ambavyo kuwa mgombea urais John Pombe Magufuli hakujamfanya aache kusimamia vikao vya Chama cha Mapinduzi, kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa. Hao wanaosema hivi ndio hao wanaosema wameacha utaalamu wa kazi za kipolisi, wanafanya siasa. Sasa kama wanataka siasa, wavue magwanda, wavue hizo ngao za ambazo tumewavika sisi wananchi wa Tanzania, wavae magwanda ya CCM tujue. Lakini kusema kwamba oh, hawezi kwenda kuonana na wananchi, oh, hawezi kwenda sokoni, kwa sheria ipi? Sheria ipi nayo niambie mie kwamba nikitaka kwenda sokoni Kariakoo au Kibaha au Tandale lazima kwanza nimtafute Wankyo Nyegesa? Ni sheria gani hiyo? Ya nchi gani? Mimi sijawahi kuiona. Ni sheria gani nayo niambia nikitaka kwenda kufungua matawi ya chama changu, shughuli ya kichama ambayo tunaifanya miaka nenda rudi, isipokuwa miaka 5 ya Magufuli ndio inaonekana kama kosa la jinai vile. Hatuwezi tukakubali utawala wa kifashisti. Hatuwezi tukakubali utawala wa kidikteta. Hatuwezi tukakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dola ya polisi, kwamba huwezi kwenda chooni mpaka ukamwombe polisi ruhusa. Haiwezekani. Hatuwezi tukakubali kufanya hivyo.
Labda sasa kwa muktadha huu wewe utaendelea kukaa hapa mpaka lini?
Takaa hapa. Takaa hapa, kama wako hapo, takaa hapa. Na tutaiambia dunia. Now in fact, mimi naomba watu wowote wanaotuunga mkono waje hapa, tukeshe hapa. Hii habari itamalizika kwa nguvu ya umma.
Wapige risasi kama wanataka, wapige mabomu kama wanataka, watupeleke magerezani kama wanataka, lakini hatuwezi tukaendelea kukubali ujinga, na huu ni ujinga.
Kwa sababu wanakuogopa. Tupo pamoja, daima moja, nchi moja.
Kutoka kwenye makucha ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo kazi hawataifanya wenyewe. Hawa mapolisi wa aina ya huyo RPC aliyekuwa anapiga piga kelele hapo, wanahitaji kukombolewa. Jeshi letu la polisi linahitaji kukombolewa kutoka kwenye udhibiti wa kisiasa wa Chama cha Mapinduzi, ili liwe jeshi la polisi litakalosimamia sheria, sio kusimamia utawala wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini Mheshimiwa Lissu, ni wakati gani wewe unajipambanua kama makamu mwenyekiti wa chama na wakati huo huo inafahamika bayana kwamba katika kipindi hiki cha miezi miwili wewe ni mgombea urais wa Chadema?
Kuwa mgombea urais wa Chadema hakunivui umakamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kama ambavyo kuwa mgombea urais John Pombe Magufuli hakujamfanya aache kusimamia vikao vya Chama cha Mapinduzi, kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna tatizo kabisa. Hao wanaosema hivi ndio hao wanaosema wameacha utaalamu wa kazi za kipolisi, wanafanya siasa. Sasa kama wanataka siasa, wavue magwanda, wavue hizo ngao za ambazo tumewavika sisi wananchi wa Tanzania, wavae magwanda ya CCM tujue. Lakini kusema kwamba oh, hawezi kwenda kuonana na wananchi, oh, hawezi kwenda sokoni, kwa sheria ipi? Sheria ipi nayo niambie mie kwamba nikitaka kwenda sokoni Kariakoo au Kibaha au Tandale lazima kwanza nimtafute Wankyo Nyegesa? Ni sheria gani hiyo? Ya nchi gani? Mimi sijawahi kuiona. Ni sheria gani inayoniambia nikitaka kwenda kufungua matawi ya chama changu, shughuli ya kichama ambayo tunaifanya miaka nenda rudi, isipokuwa miaka 5 ya Magufuli ndio inaonekana kama kosa la jinai vile. Hatuwezi tukakubali utawala wa kifashisti, hatuwezi tukakubali utawala wa kidikteta, hatuwezi tukakubali nchi yetu kugeuzwa kuwa dola ya polisi, kwamba huwezi kwenda chooni mpaka ukamwombe polisi ruhusa. Haiwezekani. Hatuwezi tukakubali kufanya hivyo.
Labda sasa kwa muktadha huu wewe utaendelea kukaa hapa mpaka lini?
Takaa hapa, takaa hapa, kama wako hapo, takaa hapa, na tutaiambia dunia. Now in fact, mimi naomba watu wowote wanaotuunga mkono waje hapa, tukeshe hapa. Hii habari itamalizika kwa nguvu ya umma. Wapige risasi kama wanataka, wapige mabomu kama wanataka, watupeleke magerezani kama wanataka, lakini hatuwezi tukaendelea kukubali ujinga, na huu ni ujinga.
Kwa sababu wanakuogopa. Tupo pamoja, daima moja, nchi moja.